NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Majina naitwa Ibrahim Joshua Kandumila, ni katibu wa UVCCM mkoa wa Mwanza. Kipekee nianze kutoa salamu za vijana wa mkoa wa Mwanza. Vijana wa mkoa wa Mwanza wanao furaha kubwa, wana mapokeo makubwa mara baada ya uteuzi wa katibu wa itikadi na uenezi ndugu yetu Paul Makonda ambaye pia ni mtoto wa Mwanza. Vijana wa Mwanza tumefarijika kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza kijana mwenzetu aliyepikwa na vijana kwenye taasisi ya UVCCM, lakini baadaye sasa ameaminiwa kwenye serikali na sasa ameaminiwa kwenye Chama cha Mapinduzi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kati tukielekea katika shamla shamla za mapokezi yake ndani ya mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Mkoa wa Mwanza tumejipanga vilivyo na vijana sasa tunao shauku ya kumpokea mwenezi wetu ambaye ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo makundi mbalimbali ya kijamii yanayotokana na vijana wa mkoa wa Mwanza yako tayari kuhakikisha kwamba tunampokea, na mapokezi haya yatakuwa ya kihistoria kuonyesha dhahiri kwamba kijana mwenzetu, mwana Mwanza mwenzetu na mwana CCM kindakindaki Comrade Paul Makonda anapokelewa kwa kiwango kikubwa. Na katika mkutano wa hadhara utakaofanyika pale katika viwanja vya Furahisha, vijana wameahidi kujitokeza kwa kiwango kikubwa. Na katika harakati zote za ukaguzi wa utekelezaji wa ilani atakaofanya ndugu mwenezi Paul Makonda, vijana watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba sasa vijana wa Mwanza wanaendelea kusema mazuri ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Makonda oye! Karibu sana Comrade Makonda ndani ya mkoa wa Mwanza, na vijana tuko tayari kwa makundi yote ya kijamii ndani ya mkoa wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Avelina Danieli, ni mkazi wa Mwanza, lakini pia ni mjasiriamali, najihusisha na umamantilie katika kituo cha Kamanga au kivuko cha Kamanga. Sisi kama vijana wa Mwanza tutampokea kwa kishindo na kwa bashasha, na pia tutakuwepo ili kuwasilisha kero zetu na pia aweze kutuwasilisha kwa mama. Changamoto ni nyingi, ila kwa kuwa anakuja, kwanza tuna furaha kwa ujio wake, ila kwa kuwa atakuja na hii itakuwa ni fursa yetu vijana kufikisha kero zetu na changamoto tunazozipitia.
Ni Amri, mfanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Mwanza. Wakazi wa Mwanza tumejipanga kumpokea Mheshimiwa Makonda kwa ujio wake kama kiongozi wetu, katibu mwenezi wa chama. Hiyo naichukulia vizuri kama mwana Mwanza, na uteuzi wake mimi naona uko sahihi, na kama kuja Mwanza kutuwakilisha sisi wana Mwanza ni vizuri sana, sisi tutampokea kama kiongozi wetu.
Jina naitwa Joseph Mzabila, katibu wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, alimaarufu bodaboda, alimaarufu maafisa usafirishaji. Tuko hapa na lengo kubwa ni kujaribu kuangalia sisi kama Watanzania, sisi kama vijana wazalendo wa taifa hili, namna ambavyo tunakwenda kumpokea kijana mwenzetu ambaye ni mwenezi wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wana Mwanza, shauku yetu ni kubwa mno kuona namna ambavyo mwenzetu atakapotufikia. Mara ya mwisho tunakumbuka tulikuwa naye akiwa mwananchi wa kawaida baada ya kuwa likizo ya muda kadhaa akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alikuja Mwanza tukakaa naye, lakini baadaye akaitwa kwenda Dar es Salaam. Kakaa kule na akatangazwa moja kwa moja kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo akirudi Mwanza nyumbani, tunatamani kumuona namna ambavyo sasa anaonekana, namna alivyo na muonekano mpya akiwa kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwetu ni furaha, kwetu ni funzo, kwetu ni kitendo cha kujifunza. Kama sasa wana Mwanza tunaendelea kung'ara ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia tukumbuke Makonda amezaliwa katika familia ya kiwango cha chini sana, ni sawasawa na familia niliyozaliwa mimi na familia aliyozaliwa mtu mwingine. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa wema na uwezo wake wakatambua kipawa kilicho ndani ya Paul Makonda, wakaendelea kumwamini. Wamemwamini kuanzia kwenye nafasi za vijana, wakamwamini kwenye nafasi ya katibu ya bunge la katiba, wakamwamini kwenye nafasi za ukuu wa wilaya, wakamwamini kama mkuu wa mkoa, na sasa wanamwamini kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya juu sana kwenye utawala wa nchi hii. Sasa yuko kwenye figa la tatu la usimamizi wa serikali.
Kwa sisi kwetu tunaichukulia kama fursa, kama funzo la kutazama kwamba watoto wa Mwanza, taifa na Chama cha Mapinduzi kinatusikiliza na kututazama kwa jicho pevu. Pamoja na hivyo, sasa tuna mipango mbalimbali. Mimi kama katibu wa bodaboda tumejipanga sasa kuhakikisha kwamba tunavunja historia ya mikoa mingine. Dar es Salaam alipokelewa kwa aina yake, Dodoma amepokelewa kwa aina yake, Mwanza tunaenda kufunika, haijawahi kutokea. Kila kona ya mkoa wa Mwanza bodaboda watakuja kumlaki kaka yao, bodaboda watakuja kumlaki mdogo wao, bodaboda watakuja kumlaki ndugu yao.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.